Wabunge wenu ama MCAs, hawa watu mshahara yao ni kidogo sana. Ile jukumu wanatekeleza hawa na ile mshahara wanapata ni kidogo sana. MCA ako na jukumu ya kuvet a CEC, ako na jukumu ya kuvet an acting or county secretary. CEC apate 400,000 na MCA unamwambia aende achukue 80,000, hiyo ni mbaya. So mkiona wajumbe wenu wamekusanyika huko Nairobi kuenda kutafuta haki yao, msione kama wanaangalia tumbo yao peke yao ama maslahi yao. Kusema ukweli, kama kuna mtu anaingia kwa mfuko kila kukicha ni mbunge ambaye ako mashinani. Kama ni mazishi yako hapo, kama ni mtu mgonjwa ako hapo, hata hii basari akimwandikia mwananchi bado anaenda kwa mfuko kutafuta transport ya huyo mtoto vile atakavyofika shuleni. Kusema ukweli, shilingi 80,000 baada ya kukatwa ni pesa kidogo sana. Tunajua uchumi ya nchi iko mbaya mbaya zaidi, lakini mkiona wameenda wamejumuika huko kutafuta haki yao, tafadhalini msiwapure mawe, wacheni watafute haki yao kiwango ile serikali itaweza, kiwango ile SRC ambayo iko na mandate itakaa ione hawa wabunge wanapaswa kupata, wacha watetee, wajitetee haki yao, msione kama wanajipenda. Hizo pesa zitakuja tu kuisha kwenu.